Hivi umewahi kusikia zile Ali-Express, Alibaba, Amazon au eBay au nini? Kubwa ni hizo. Zile online shop ambazo unaweza ukafanya shopping ya products mbalimbali na wakakutumia mzigo wako mpaka kwenye nchi ambayo upo. Sasa hizo mimi ndo naziongelea, nataka nikwambie vitu viwili vitatu hapa ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia unapo place order yako. Sasa leo nitafocus na Ali-Express au Alibaba kwa sababu hizi zote ziko chini ya kampuni moja. Na ndio kubwa zaidi ambayo inajulikana duniani. Kuna hiyo na kuna Amazon. Hizi ndio kubwa zaidi ambazo ziko top kwenye online shop duniani. Sasa Ali-Express ni nini? Ali-Express ni duka mtandao ambalo linaweza kukuwezesha wewe kununua bidhaa yoyote unayoitaka na hiyo bidhaa ikatumwa moja kwa moja kuja kwenye address yako, yaani kwenye anwani ya makazi. Kama ni physical hiyo address au ni office address, itategemea na address utakayoitumia. Kwa hiyo ile package italetwa mpaka pale kwenye ofisi au kama ni nyumbani. Unaona, lakini pia itategemea ulichagua shipping method gani, maana kule unakonunua mzigo wanakuwa na zile shipping method zao ambazo ni kampuni nazo zina operate tofauti na hii kampuni kubwa ambayo ndo inauza bidhaa. Ukichagua kampuni ambayo iko faster, kwa mfano kuna kampuni ambayo inaitwa Speedaf, hii iko faster, ndani ya wiki moja mbili unakuwa umeshaletewa package yako na wanakuletea mpaka nyumbani. Lakini kuna kampuni zingine ambao wenyewe wanatuma mzigo, mzigo unaishia posta. Kwa hiyo wewe ambaye ni mnunuzi utapigiwa simu na posta, utaenda pale posta utalipia, kuna ada yao pale, utalipia kodi hiyo importation tax. Ukishalipia wanakupa ule mzigo wako. Lakini nzuri zaidi ni hiyo ya kuletewa. Kwa hiyo mara nyingi chagua zile, kama ni kwenye Ali-Express, chagua zile standard shipping za Ali-Express, ile iliyoandikwa standard shipping. Standard shipping maana yake utaletewa na zile kampuni ambazo zenyewe zinaleta mzigo mpaka nyumbani au mpaka ofisini, mpaka kwenye address ambayo wewe umeandika. Kwa hiyo itategemea ni address ya wapi, ya nyumbani, ya ofisini, whatever. Na sasa labda niongelee vitu viwili vitatu hapo vya kuzingatia unapokuwa umeorder au unapotaka kuorder mzigo. Kwanza ingia kwenye ile store, yaani upo kwenye Ali-Express, search pale juu kwenye ile search bar yao, ile sehemu ya box ya kusearch, search bidhaa unayoitaka, kama ni labda mobile phone, unataka labda flash drive hizi, au unataka laptop, yani chochote ambacho unataka. Zikisha kuja pale kwenye listi, nenda kwenye pick moja unayoitaka, alafu fungua ile store ambayo inaiuza ile product. Unajua kwa sababu gani? Bidhaa nyingi zinazouzwa Ali-Express sio zinamilikiwa na kampuni ya Ali-Express, ila ile Ali-Express ni kama duka ambapo wafanyabiashara wengi hasa hasa wa China, kwa sababu product nyingi ambazo zipo kwenye Ali-Express ni zile zinazotoka China. Kwa hiyo wafanyabiashara ndio wanaofungua zile account mle kwenye Ali-Express, kwa hiyo wao wanauza. Kwa hiyo Ali-Express yenyewe ni kama tu middleman ambaye ana connect kati ya wale supplier au manufacturers na customers, unaona. Kwa hiyo vile viwanda vidogo vidogo vya China ndio wanaomiliki accounts kwenye Ali-Express. Kwa hiyo product wana upload zile product wanazozalisha kule, unaona. Kazi ya kampuni ya Ali-Express ni kuwaunganisha. Kwa hiyo na wenyewe na monitor yale malipo. Unapolipia ile pesa alipwi mfanyabiashara mpaka atume ile bidhaa. Ile bidhaa ikisha kufikia wewe, sasa wewe kuna sehemu una confirm kwamba nimepokea bidhaa, ndio wenyewe wana release ule mzigo. Wenyewe ndio wana release zile pesa. Kwa Kwa yule mfanyabiashara aliyeuza au aliyetuma huo mzigo au package. Kwa hiyo ukishafungua sasa kwenye ile akaunti ya huyo mfanyabiashara, utakuwa ujiridhishe kwamba kwanza ni akaunti ya muda mrefu, kwa sababu inaonyesha tarehe mtu alipojisajili, ile akaunti ilipofunguliwa. Kwa hiyo wewe utakuwa unajua moja kwa moja kwamba nadili na supplier au mfanyabiashara ambaye yupo sokoni kwa muda mrefu. Tofauti na unakuta akaunti na one week, one month. Mara nyingi hao wanakuwa ni matapeli au ni ule mtu kaja amefungua akaunti siku moja, anataka auze kitu kimoja aondoke zake, unaona? Kunakuwa kuna riski umoja, unaweza ukapoteza pesa zako. Kwa hiyo unatakiwa uangalie yule supplier pale ana muda gani, yani store yake amefungua ina muda gani. Na uzuri mle kuna kila kitu, paka leseni zake unaweza ukaziona, kila kitu, store ilipo, kama ni Guangzhou, kama ni wapi, unaweza ukaona. Kwa hiyo utaorder ukiwa unajua unadili na supplier wa aina gani. Lakini kitu kingine unatakiwa uzingatie ni description. Kwenye kila bidhaa ukishaifungua, chini ukishuka pale kumewekwa maelezo ya bidhaa na kila kitu. Lakini pia ukiachana na yale maelezo ya bidhaa pale, unatakiwa angalia pale juu kwenye ile bidhaa kuna option pale chini unazichagua. Nazo waga ni unaweza kukuta kwa mfano unanunua labda simu. Kwa pale chini zimewekwa simu ni unakuta ni design moja, yaani tuseme ni toleo moja, tuseme labda ni Samsung. Lakini unakuta kuna nyekundu, kuna nyeusi, labda kuna ya blue, rangi tofauti. Au unakuta ni rangi moja lakini pale chini zina specification tofauti. Nyingine labda ina space ya ndani kubwa kuliko nyingine. Kwa hiyo pia utakuwa angalia pale chini. Ninayoichagua, je, nataka yenye specification zipi, yenye ukubwa gani, lakini pia ya rangi gani, zile wanaziweka pale pale. Lakini kikubwa zaidi, nenda ukasome yale maelezo. Kuna sehemu pameandikwa description. Ingia pale kasome yale maelezo yote kuhusiana na product yako, kwa sababu kuna mtu ana picha kule juu zinaweza zikawa zinaonekana simu, kumbe lile ni kasha linauzwa, ni housing ya simu. Ila wewe usipokuwa umesoma instructions, ndo sasa una order kitu kinafika huku unakuta ni kasha, sio simu. Unaanza kulalamika kwamba umepigwa, kumbe hujapigwa, wewe ndo hauko makini huku kusoma zile details pale product ikoje. Unaona. Lakini pia unatakiwa uangalie size. Kama unaagiza kitu, angalia size ya kile kitu, kwa sababu mtu anaweza akaagiza kitu kwenye picha unaweza kuwa linaonekana ni likubwa, inawezekana labda ikawa ni screen au nini, unaona ni likubwa, lakini kiuhalisia picha hazina ukweli wa 100%. Mpaka ile product huo umeiona, unaona, ndio unaweza kusema ukubwa wake. Lakini uzuri pale kwenye maelezo huwa wameandika size. Kwa hiyo wewe utakuwa ujiridhishe pia kitu unacho order ni hiyo size unayoitaka kwenye vile vitu vinavyohitaji size. Labda pete, kuna size zake, labda kama ni laptop screen yake wanakuandikia size. Kwa hiyo unakuwa unajua ukubwa wa kitu unachokinunua. Kuna mfanyabiashara mmoja aliwahi kutrend, aliagiza balo moja la pochi mikoba, sijui aliagiza China. Akalipa sijui ni kama milioni 1, sikumbuki. Sasa mzigo umekuja umefika. Alipofungua akakuta ni zile vipochi vidogo vya watoto, vidogo kabisa. Vidogo kabisa ambao huwezi kuweka kitu chochote. Kwa hiyo unakuwa umepoteza pesa yako. Na ubaya ni kwamba wa kurudisha mzigo China ni kwanza ni complication, alafu inakupotezea muda na inapoteza pesa yako na ni usumbufu, unaona. Kwa hiyo ukiweka umakini unaepukana na hiyo habari ya kuja kuanza kurudisha mizigo. Sometime hata ukirudisha hawakurefund, unajua. Wachina wanathamini sana wafanyabiashara wao na wao policy zao wanataka kuingiza pesa zaidi. Kwa hiyo ni mpaka waje wakurefund wewe inakuwa ni changamoto, inakuwa ni jambo gumu sana. Hivyo ni vitu vitatu kama sijakosea. Uangalie description, uangalie size, Lakini pia uangalie yule muuzaji. Unaona, kitu cha nne na nadhani ndo cha mwisho, naenda ukasome review, kwa sababu kwenye Ali-Express hadi kwenye Alibaba mtu akinunua mzigo, ule mzigo ukitumwa ukamfikia akautumia, huwa wanampa sehemu pale ya kuandika review. Yaani akishabonyeza amereceive mzigo, atapewa option ya kuandika review kwamba ameonaje kuhusiana na speed ya shipment ya mzigo. Je, alivyo inspect ule mzigo wenyewe uko sawa? Yaani atoe comments kuhusiana na product. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujanunua kitu, nenda kasome zile comments zote, angalia na picha watu product walizozipokea. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anauza haeleweki, utaona kwenye comments, na hakuna uwezo wa kufutaga zile comments. Zikishawekwa pale zimewekwa. Kwa hiyo kapitie, kafanyie review zile comments, angalia kama product ni nzuri, wewe utaona zile comments za wale wanunuzi waliotangulia, watakuwa wanasema pale product nzuri, nunua, huyu mfanyabiashara labda ana communicate vizuri, safi. Hapo utakuwa umemaliza. Na nilikwambia shipping mara nyingi kwa experience yangu, maana mimi waga nafanya hivyo, na order mizigo China na naletewa na Ali-Express. Kwa hiyo waga inachukua ikizidi sana wiki 3, lakini minimum ni wiki 1 na siku kadhaa, wiki 2, maximum wiki 3, lakini kutegemea na shipping method. Kama unatumia standard shipping zile za Ali-Express ndo huo muda, wiki 3, wiki 2. Lakini ukitumia zile, kuna shipping method zingine pale ambazo ni free, inaenda paka mwezi na wiki 2 na zaidi ya hapo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Kama una kitu chochote, nipigie simu au niwekee kwenye comment, alafu mimi nitakurespond. Kama unataka kupata experience ya kufanya hizo, unataka kuorder mzigo wa Ali-Express au Alibaba, nitakuelekeza namna ya kucreate account, namna ya kufanya kuorder na kila kitu. Na nilisahau kukwambia, kwenye Ali-Express yenyewe unatakiwa pia ujisajili, uta create account kama unavyojisajili kwenye Instagram au kwenye nini, una create ya profile yako ambayo utaweka details zako, utaweka address, na address ndo kitu cha muhimu kwa sababu mzigo hautumwi hewani, unatumwa unafuata address. Utaweka majina yako pale mawili au matatu, utaweka mtaa unaokaa, utaweka unakaa karibu na kitu gani ambayo ni maarufu, kama ni shule, ni kanisa, ni nini na jina lake. Utaweka postal code, siku hizi kuna anwani za makazi, utaweka kama ni nyumba namba ngapi ngapi, mtaa fulani fulani fulani, wilaya fulani, Tanzania, alafu na namba za simu. Yaani kwa hizo details mzigo wako hauwezi kupotea. Hapo nimecover kila kitu. Sasa nitakuandalia segment nyingine kuhusiana na namna ya kuoda kwenye Amazon, kwenye eBay na kwenye hizi online shop zingine maarufu duniani. Asante.